Karibu tena kwenye simulizi yetu ya Haki ya Mwenye Haki sehemu ya 5. Asante sana, karibu tena tuweze kuendelea katika simulizi ya kusisimua ambayo nakuletea mimi msimulizi wako Moses. Edita alipofika katika shule ya Green Acres hapo Dar es Salaam, alikutana na kijana mmoja anaitwa Frank. Frank alikuwa ni kijana mweupe mrefu ambaye alikuwa akisoma kidato kimoja mbele kwa Edita. Frank alikuwa ni rafiki mzuri, aliongea na kila mtu shuleni. Alikuwa ni mtu ambaye ukimtazama tu unatamani kuongea naye. Edita alimfurahia sana, na katika hayo yote Edita alitamani sana kuwa karibu na Frank. Na Frank pia alimpenda Edita, maana Edita alikuwa ni binti mrembo aliyependeza sana. Katika maisha waliokuwa akiishi pale, siku moja Frank alikuwa akiongea na Edita, akamwambia hivi, Edita, nataka nifahamu habari yako, wazazi wako wako wapi? Edita akasema wazazi wangu wako Mwanza. Akasema okay, lakini mimi ninavyokuona wewe mbona kama sio Mtanzania? Akasema mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, nimesoma Tanzania, nimekaa Mwanza, nimesoma shule ya chekechea, primary na sekondari, lakini shule yetu ilipata tatizo ikafungiwa na sasa ndio tumehamia hapa Dar es Salaam. Akasema sawa, basi mimi nilikuwa nakuona kama si mtu ambaye ni wa hapa. Akamwambia hapana, usiwe na wasiwasi na mimi. Kwani wewe unaona nini? Akasema no, unajua sisi watu wa Afrika Mashariki tunafahamiana mtu ukiona anaonekana hivi na huyu anaonekana hivi, unajua huyu Mjaluo, huyu ni Masai na vile na vile. Lakini haidhuru sana, kuna watu wengine wanafanana tu na lakini ni watu eneo lingine. Basi wacheka, akagonga mkono, kisha muda ukafika, kila mmoja akaenda anakotakiwa kwenda. Maisha ya ukaribu kati ya Frank na Edita ulikuwa mkubwa sana. Walizoeana na hata wakati mwingine ilifika mahali Frank alimkaribisha Edita nyumbani kwao. Likizo moja Edita alienda katika vibanda vya simu. Edita aliondoka nje na kisha kupiga simu nyumbani kwamba asingerudi kwa ajili ya likizo, angeendelea kuwepo Dar es Salaam maana alikuwa anakwenda kwa rafiki yake. Ndipo Edita aliondoka na kwenda kwa Frank. Frank alimkaribisha nyumbani na kisha kumtambulisha kwa mama yake na baba yake kwamba huyu ni rafiki yangu. Baba yake na Frank na mama yake na Frank walimpenda Frank kwa sababu ya tabia zake, na wala hata siku moja hawakuwahi kumuhisi kama anaweza kufanya jambo baya. Hivyo ilisaidia sana kwa Frank, hata akija na rafiki kama hivyo Edita walikuwa hawana wasiwasi na yeye. Ndipo hapo Frank alipomkaribisha Edita. Edita alikuwa ni binti mrembo mzuri sana, na uzuri wake uliwafanya hata wazazi wasijiulize maswali mengi, maana wao wenyewe walimpokea kwa kufurahia ule uzuri aliokuwa nao. Kisha jioni baba yake na Frank akamuuliza Frank, Edita anatoka wapi? Frank akasema, baba, Edita ni mtu wa Mwanza, mzaliwa wa Mwanza. Na baba akamkatisha akasema, sasa ni mzaliwa wa kabila gani? Akasema, oh, baba atasema mwenyewe, mimi ni najua ametoka Mwanza na amezaliwa Mwanza, amesoma huko na kipindi hiki ndio yuko. Oh, okay. Eti Edita, wewe ni kabila gani? Ah, baba, mimi kabila langu mimi mchanganyiko wa Msukuma na mama yangu ni Mwaya. Asema, oh, asema karibu sana. Karibu sana. Ya Wasukuma, Wahaya, Wanyantuzu wana mafanana fanana kama Wanyarwanda hivi. Akasema watu wengi wananiita hivyo, lakini sio, mimi ni mtu wa huko. Edita ni kama vile anaongea kwa utani, na hata ukimwangalia katika maongezi anaongea pamoja na baba Frank ni kama vile anatania, lakini kila mmoja alikuwa na akili, aliweka la kwake kichwani. Edita aliendelea kukaa pale na mara nyingi alikuwa akirudi tena kwa ajili ya mapumziko, na hata huko Mwanza John alifahamu kwamba Edita anakuwa mara nyingi anapita kwa Frank, maana tayari John alikuwa ameshapatana na baba Frank kwa sababu ya Edita. Hivyo mara nyingi Edita aliishia Dar es Salaam na ni mara chache sana alikwenda Mwanza kwa ajili ya kusalimia. Hali hiyo iliyokuwa ikiendelea, siku moja baba Frank alitembea kwenda Mwanza, na baada ya kufika pale walipata siku za kukaa na kuzungumza na Mr. John. Atembelea biashara zote na maeneo yote alikuwa anakaa pamoja na nyumba alizokuwa anazisimamia. Wakati huo Baba Frank alikuwa haelewi nini kitu gani ambacho kilitokea. Siku moja akiwa amekaa, John alimsimulia habari za Jovit pamoja na Anamaria, na aliwaeleza kuhusu kupotea kwao na kutoonekana kwao. Taarifa hizo za wao wako wapi zilikuwa hazipo kabisa katika kichwa na historia ya John. Na Frank alijiuliza swali, alisema walipoondoka walikuwa wanajishughulisha na nini? Anasema walipoondoka walikuwa wanafanya biashara hii ambayo nafahamu mimi ndio nilikuwa nikisimamia, na unavyoona niko na wakati anazungumza maneno hayo anataka kuongea, mkewe akatoka na akamwangalia mume wake na kwa jicho fulani la kumkazia, na kisha mume wake akakata story. Na baada ya hapo baba Frank akageuka nyuma, maana aliona kama kuna mtu John amemwangalia, na kugeuka akamwona mke wake, kisha kusema shemeji karibu. Akasema asante. Wakafika pale wakakaa, na baada ya hapo story zikawa nyingine, na mzee akapanga kuondoka kesho yake kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Baada ya kupanga kurudi kwake Dar es Salaam kesho yake, alikweli alirudi, huku Frank pamoja na Edita wakiwa katika mahusiano ya urafiki wa karibu sana kuliko ambavyo ilikuwa mwanzoni. Siku moja Frank akiwa katika maeneo ya nyumbani alimuita Edita kwa simu na kumwomba waje kwa ajili ya kuongea. Na baada ya kufika siku hiyo, Frank alitaka kujua kidogo historia ya Edita. Edita alimwambia, ukiniuliza kuhusu historia yangu naweza nisijue kukujibu, niseme kwa aina gani, na wala nisiwe na maneno mengi ya kusema kwa ajili ya historia yangu, maana ni historia inayokanganya kidogo. Maisha yangu mengi yamekuwa shuleni. Sikuwahi kuyaona maisha ya baba na mama. Nilianza kuyaona maisha mara nyingi ya mwalimu na wanafunzi na madawati na vitanda vya madeka. Lakini baba yangu na mama yangu ni watu ambao hata leo nikiambiwa wamekufa naweza nikasema ni kweli, japo naamini wako hai. Baba yangu na mama yangu ni watu waliamua toka mapema kunifanya niishi boarding. Sikujua nilikuwa na matatizo gani. Kipindi fulani nililia sana kutaka kufahamu ni kwa nini hivyo. Historia ya baba na mama yangu, bibi zangu na watu wa kwetu sijui, na sijui kama baba mdogo ambaye anaendelea kuwa na mimi kuja kuniangalia yeye ni nani. Kwa hiyo Frank akauliza, wewe unaishije na hapa, na baba yako alijenga huku au alifanyaje? Akasema mimi ninachojua baba yangu alikuwa tunakaa Mwanza, na sijui ni nyumba tulijenga ama sijui kitu chochote ambacho kinaendelea. Isipokuwa wakati siku moja nimerudi kutoka shuleni, kuna mzee mmoja jirani aliniambia kuna mambo nataka kuzungumza na wewe. Leo wewe ndio umesema nimemkumbuka huyo mzee. Wakati tu nimerudi aliniambia kuna mambo anataka kuongea na mimi. Hivyo ndivyo ambavyo najua huyo mzee atanisimulia mambo, na nilihisi kuna habari fulani anataka kusema ambazo zingeniumiza moyo. Au niseme pengine babangu na mama yangu wamekwisha kufa. Edita akaanza kutoa machozi. Frank akamnyamazisha akamwambia, hapana usilie, au kwa sababu nimefanya hivi ninaanza kukutia machungu. Kwa nini ulie? Basi acha, utanisimulia wakati mwingine. Akasema hapana, kwa sababu nimeanza kuongea na nimekaribia mwisho, acha nimalizie. Kwa hiyo sihisi kama baba yangu na mama yangu wako hai, na nahisi kuna kitu nafichwa, nahisi kuna jambo fulani linatendeka. Na huyo mzee ni mtu aliyetaka kuniambia maneno fulani na alikuwa na shauku fulani, lakini kila anapotaka kuongea na mimi au anapoongea na mimi, mwishoni mwa habari aliyokuwa akiniambia ni pale alipokuwa akikutana na mama mdogo ambaye yuko pale, alionekana anaahirisha na kuniambia basi tutaongea. Frank akanoti jambo, akashika kichwa na kujikuna, akasema kwa hiyo ina maana kuna kitu fulani katika familia yenu na hata wewe mwenyewe bado hujaking'amua. Akasema ni kweli. Frank akasema kwa nini usifuatilie? Na baada ya kujua kila kitu unaweza kuanzia hapo, maana huwezi kujua. Kwa nini usijue habari ya baba yako? Kwa nini usiwe na kitu chochote kinachoonyesha Document. Frank alikuwa anapenda sana mambo ya kufuatilia. Ni mtu aliyeongea toka mapema akiwa mdogo kwamba angependa siku moja akawa mwanasheria. Baada ya mazungumzo ya Frank pamoja na editor, kwa ni mazungumzo yasiyokuwa yameisha, waliondoka na kurudi nyumbani. Tukutane sehemu inayofuata.